Hii serikali sio ya William Ruto.
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, Kimani Ichung'wah with a big U-turn wants to exit William Samoei Arap Ruto baada ya kujieleza kwamba William Ruto haendi sawa. William Ruto amemcreatia problems. William Ruto amemletea ma scandals and William Ruto anamwekanisha kwa matraps. You know guys, nimekuwa nikikwambia kwamba last week, last month William Ruto alikuwa amepeana Kithure Kindiki and Kimani Ichung'wah test. Walikuwa wamepewa exam kuchunguzwa iwapo Mount Kenya bado wako na wao. But the truth of the matter is that Kimani Ichung'wah amekataliwa upande wa Mountain and the Deputy President Kindiki, Professor Kithure Kindiki amekataliwa because ile crowd ambayo Professor Kithure Kindiki anaihandle ama anaihold ni crowd even a chief anaweza itanisha, MP anaweza itanisha, MC anaweza itanisha na hutubie. But now huyu ni Deputy President of the Republic of Kenya. Unaona watu wangu, William Ruto alikuwa anajaribu kuangalia. Na nikakwambia guys, Kithure Kindiki anaenda kuwa kicked out. Nikakwambia kuna uwezekano ya Gladys Wanga kuemerge kama running mate wa William Samoei Arap Ruto in 2027. Because nilikuonyesha kwamba William Ruto alikuwa ame prefer tukuwe na deputy mumama kisha president awe mwanaume. Unaona watu wangu? And now mambo yamechemka. Kithure Kindiki and Kimani Ichung'wah wanaenda kuexit William Samoei Arap Ruto's government, ama Professor Kithure Kindiki anaenda kuwa kicked out in 2027 wakati ambapo William Ruto atakuwa ana pick running mate. Hii nayo imekujia Kimani Ichung'wah wakati ambapo mahakama inaamua kutupilia mbali uamuzi wa Deputy CJ Philomena Mwilu. Aliweza kufanya uamuzi ya kwamba 3 judges wale waweze ku bench here impeachment ama kesi ya Rigathi Gachagua. Naona watu wangu, koti imetupilia mbali.
There was a case, a number of cases were filed. And in those cases that were filed, and the following day, first of all, the parliament, within 4 hours, they received the nomination of Honorable Kindiki, and they approved the nomination. Right. Then, but before now the swearing in could be carried out, a number of cases were filed. One of those cases in Kerugoya, they issued, and another case elsewhere, they issued in Nairobi, they issued orders to bar to one of them to stop the decision of the Senate, and number two, to stop the swearing in of Honorable Kindiki. Now, as a result of that, when the matters came up for hearing, the Chief Justice was not in the country. So the Deputy Chief Justice, Honorable Mwilu, appointed 3 judges. Those 3 judges were to hear those petitions. The appointments were made on Saturday, but we went to court the coming Tuesday. One of the issues when we went to court was to raise the authority of the Deputy Chief Justice to appoint judges, because the Constitution, Article 165(4) of the Constitution says that where a case, a petition, raises substantial questions of law, and a judge of the High Court has certified that, then the Chief Justice shall appoint a bench of either 3 or more judges to decide the case. Now, the Article 165(4) of the Constitution does not share that power with the Deputy Chief Justice. It is an exclusive function of the Chief Justice or a person acting as Chief Justice for purposes of being able to exercise that power. So we argued the case. That bench held that they were lawfully appointed by the Deputy Chief Justice.
Right.
That is what triggered the appeal that went to the Court of Appeal, and the Court of Appeal now agreed with the petitioners and with Rigathi Gachagua that the Deputy Chief Justice does not have that power, and because he does not have those powers, it effectively means they wrongfully had 3 of those cases because they had not been properly appointed.
Of course, that is where there is a huge significance of what that means. And of course, the Chief Justice now has been told you need directed to empanel a bench. When you empanel that bench, that's why I'm saying that's where the significant point lies. The first issue of that bench would obviously be to hear afresh the cases that were heard by those three judges without authority.
Okay, and that was my next question, because the Court of Appeals directive is that the case should go back to the Chief Justice, who should panel appoint a new bench within 14 days.
Yes.
So how will this affect the timeline and the outcome of the petitions challenging Gachagua's impeachment?
Yes. No, now there is no hurry. You know, hurry was only when Parliament and the President were dealing with these issues. The court processes are supposed to be procedural to ensure that in every step of the way, what is required by the Constitution, other rules or in the statute, and the rules of natural justice are observed. They were not observed with regard to the decision that was caused by the Deputy Chief Justice. And therefore, there is no problem with the timelines. The critical bit would have to be the Court of Appeal appreciated the fact that this is a matter that needs to be disposed of one way or the other. And that is why within 14 days, we expect that the Chief Justice will empanel a bench to rehear fresh hearing of those applications. The significant point here before we lose it is that because there were orders in Kerugoya barring the swearing in of Deputy President Kindiki, it effectively means that you go back to the position as it was before the declaration was made. That is that there are orders barring Honorable Kindiki from being sworn into office. That is the basis upon which those applications will be heard for our decisions to be made one way or the other. This brings to fore, is it therefore possible that the Deputy Chief Justice is in office lawfully? The answer from where we came from, because the courts have said severally, if you do something that you had no legal capacity to do, that thing is null and void. It is as if it never happened. And therefore, it is the position that as we speak today, and as a result of these decisions, the Deputy President may be in office de facto, that it is a reality, he is discharging certain functions. But under the law, he'll have to wait for the fresh hearing of those decisions to confirm whether he is in office. Because remember, immediately after that decision was made, what happened is that there was a ruling on 30th of October. The ruling of 30th of October, basically, I believe it could have been 31st, basically said that you set aside the orders that were given by the High Court in Kerugoya and gave the green light for Deputy President Kindiki to be sworn in. Now that we have reversed the position and gone to the position where there are orders, it is our position, and we shall be taking it to court very soon, as soon as we have that bench, to be able to say that probably Kindiki, until the illegality of whether he's in office lawfully has been settled, he should stop carrying himself, passing himself off as a deputy.
All right.
So it will be a big win to Rigathi Gachagua. Na Kimani Ichung'wah asha realize kwamba kuna uwezekano ya Rigathi Gachagua kurejea kuvie a presidential seat ama awe deputy wa Fred Matiang'i. Hey. So Kimani Ichung'wah ameanza kupiga a big U-turn, telling William Ruto that hii serikali tuliunda wote. Why is it that umeanza kutubetray? Unaona watu wangu, ensure ume like video ili kuonyesha kwamba una support na kuonyesha kwamba hii channel ni wewe ndo full, full support ambaye umekuwa ukisupport hii channel, na utakuwa unaonyesha kwamba una support hii channel completely. So nasema thanks kwa hiyo like yako ambayo umeweza kulike hii video. Kwa hivyo guys, without wasting time, first of all, kabla usikize Kimani Ichung'wah, first of all guys, kumbuka Eugene Wamalwa alituambia kwamba alideliver information to Raila Amolo Odinga kwamba why is it that Raila Odinga ameamua ku make sure ana own hii government ya William Ruto.
Amefix watu wake. Ametoa watu wa mountain. Then amefix watu wake. And kufikia saizi watu wa mountain wanaendelea kutolewa tu polepole ndani ya serikali, wanaendelea kutolewa polepole. And Kimani Ichung'wah asha realize huyu ni Eugene Wamalwa.
Yaani mzee wetu Raila Odinga amekuwa kama ndumakuwili. Yaani akienda haujui ako serikali, haujui ako upinzani. Jana amesema ati yeye hayuko serikali, ati yeye bado ako kwa upinzani, ati watu yake kina Orengo yale wanasema ni ukweli. Leo nataka niambie Bwana Raila, you are testing the intelligence of Kenyans. Na Wakenya wameanza kuchoka, sababu wewe uliweka sahihi mkataba na Bwana Ruto mbele ya Wakenya KICC. Mkataba ilikuwa ya watu wawili, Raila na Ruto. Mkataba ulikuwa vyama viwili, UDA na ODM. Si kuona Wetangula na Ford Kenya hapo, si kuona Mudavadi na ANC hapo, meaning the post-election pact creating the broad-based government is a UDA ODM government. Na wewe umepewa nafasi, National Treasury yote umepeleka kwako Nyanza, Energy yote wizara umepeleka kwako Nyanza, Attorney General, yule chairman wa bunge wa budget umepeleka kwako, chairman wa energy umepea ndugu yako boma moja. Hata sasa tunasikia mtoto yake pia amepewa kazi awe advisor wa Ruto, na bado unataka tuamini hauko kwa serikali Bwana Raila? Ah bwana, wajinga waliisha Kenya bwana. Hii hatutakubali. Tell it to the birds Bwana Raila. Everybody hapa Bungoma wanajua Bwana Raila ako kwa serikali ya nusu mkate. He is the main shareholder kwa broad based government. Ni kweli si kweli? Kama baba amepanda juu ya mti na Zakayo, tufanyeje huo mti? Tukate mti? Waanguke wote? Za Odinga. Wewe Bwana Raila Odinga ulikuwa unatuambia vitendawili nyingi sana. Ukasema kuna kitu inakaa kama nyoka na si nyoka. Hii kitu inaenda huku, inaenda huku, haijulikani inakoenda. Hiyo kitu inaitwa nini? Baba walimu mliano, walimu mko hapa, inaitwa nini? Na sisi leo tunataka tumwambie, haijalishi mara ngapi utasema hauko kwa serikali, sisi tunajua uko kwa serikali. Na la kwanza tunakuuliza wewe na Bwana Ruto, IEBC, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Sasa ile kubuniwa kwa tume hiyo kumekamilika wiki hii. Tulikubaliana kule Bomas baada ya hii kamati kuunda IEBC, referee wenu. Lazima sasa upinzani na serikali tusemezane. Yale majina 11 yakitolewa next week, Bwana Raila, you are no longer the opposition, you are government. Wewe na Ruto ni broad-based government. Haiwezekani muitane na Ruto peke yenu, msemezane na mchague referee kwa niaba yetu sisi sote. Lazima mtuhusishe kama upinzani na kama viongozi katika hii taifa. If you do not do that, you would have violated the principle underlying the Bomas process, ambayo ilisema there must be consultation and concurrence before appointment of the IEBC.
I tell you, Bishop, if we don't tell our people the truth, watapotea. Right now, grand, not grand, broad-based government, wakati President Ruto aliweka sahihi na Prime Minister Raila Odinga, hii serikali mpya, Khalwale hakuwako, Mudavadi hawakumuita, Oparanya hawakumuita, Wetangula shibamulanga ta. I beg Mheshimiwa Mudavadi nende Wetangula, they must accept kwamba in the broad-based government We are not at the center of things. Turudi Nairobi kama tunataka walio wajivunie broad-based government, tusukume siasa yetu mpaka President Ruto na Raila Odinga wache watuhamasishe na sisi tuwe hapo ndani.
We had President Kenyatta one. He governed this country with the 1963 Constitution. We saw what happened. We had President Moi. He governed this country with the 1963 Constitution. There was corruption, there was theft, there was pillage of national resources, and the country went south. Then we had Mzee Kibaki with the same, same constitution. He came and led this country to the successes together with His Excellency Kalonzo Musyoka. The country thrived, the economy expanded, the infrastructure of our country grew, our people went to school, there was no food insecurity, there was security in the country. Why? Because of character. Because of the character of a president. So when you get a rogue president whose history in the entry of Kenyan politics is YK92, what do you expect? Kama huyu jamaa aliingia katika uongozi wa nchi ya Kenya kupitia YK92 na tunajua vile ilivyofanya, una expect jamaa atakuwa kasisi? Hawezi kuwa kasisi. That is why you'll have abduction and nobody apologizes. That's why you'll have extrajudicial killings and everything is normal. That is why you'll have the stealing of our national resources and everything is okay. You heard what Jirongo said, that when he was in YK92, alikuwa anauza t-shirt moja mara 10. Kwa sababu character yake ni character ya nini? Character ya nini? Sisikii mkisema. Character ya huyo jamaa ni character ya nini? Ya wizi. Kwa hivyo una expect jamaa atabadilika vipi? Na sasa tuko na nafasi nyingine nzuri sana ya kuchagua rais ambaye character yake na tabia zake ni tabia nzuri. Na kwa hivyo nawahimiza nyinyi wanachama, mtakapokwenda pale kutafuta kura za Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mzungumzie kuhusu tabia zake. Kama mtu ako na tabia ya wizi, hatabadilika. Hata akitoa shilingi milioni 20 kanisani ni mwizi.
Ni mwizi.
And that is why the character of an individual is very, very important. Tunaelewana?
Yes.
Kwa nini Kibaki aliweza kuongoza nchi kupitia katiba ya 1963 na akaongoza vizuri? Kwa nini jamaa ako na katiba ya 2010 na jamaa ameiba nchi ikaisha? Look at our foreign policy. Amekwenda pale Beijing juzi, jana. Ameenda akapiganisha nchi ya Kenya na Tanzania, amepiganisha nchi ya Kenya na nchi ya Uganda. Amepiganisha nchi ya Kenya na nchi ya Congo. Amepiganisha nchi ya Kenya na nchi ya Sudan. So our East Africa community and the union is in shambles because of the character of the president. So we must call him out. We must tell him that this country belongs to us and nobody can do that.
And Kimani Ichung'wah asha realize William Ruto amemweka kwa trap, ili wakati ambapo anakuwa kicked out hakuna mtu atakuwa anamtetea. Sikiza.
Hii serikali sio ya William Ruto. Hii serikali ni yetu sisi wote kama Wakenya. Kweli si kweli? Sisi watu wa Mount Kenya, kutoka hapa Nyeri kwenda Meru kwenda mpaka Nakuru, tulipea serikali yetu kura kwa wingi kabisa, na tuliipea kura ili tufanyie wananchi kazi. Therefore, we want to focus na kazi ya mwananchi. And let me dare say that the greatest betrayal, sababu saa ingine nasikia hawa wabunge wakitukana wanaitwa wasaliti, hata mimi naitwa hivyo, lakini ule usaliti mkubwa kabisa tunaweza fanya ni kuacha ajenda ya kazi ya mwananchi, twende tukatafutie tumbo zetu. Kana tiguo?
That is why we have said we will never entertain betrayal of our people, of the agenda that we are elected on. We will focus on that agenda so that we fulfill all our promises and pledges to the people.
Unaona watu wangu? So mambo yamechemka hapa nchini Kenya. Mambo yamechemka completely. And guys, nilikwambia kwamba iwapo Kimani Ichung'wah hata realize hii kitu na aweze kuexit mapema, itamletea blunder. Na tayari asha create blunder because saizi upande wa mountain hakuna mtu anamuhitaji. Hakuna mtu anataka Kimani Ichung'wah because alikuwa betrayer. And even Rigathi Gachagua, even if Kimani Ichung'wah ata exit then akuje amuombe msamaha, I'm not sure kama Rigathi Gachagua ata accept. Because huyu Kimani Ichung'wah ndo amekuwa facilitator mkubwa zaidi kwa impeachment ya Rigathi Gachagua. So there will be no way Rigathi Gachagua ataweza kumsamea huyu jamaa. Unaona watu wangu, lazima kule kiburi yake. Unaona watu wangu? So that's why I'm telling you that things are boiling nicely hapa nchini Kenya.